Ebana, penzi la Rayvanny pamoja na Paula bado linaendelea kutikisa huko mjini Instagram, ama bado linazidi kuwapa watu stress na mambo mengine kama hayo. Na hatimaye Diamond Platnumz naye ameweka neno kuhusiana na mahusiano haya ama new couple in town ambayo inasumbua kweli kweli, ama ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza hivi Diamond Platnumz kama bosi wa Rayvanny anazungumziaje haya mahusiano? Unajua boss naye ana nafasi yake katika kushauri vijana wake, kwa sababu haya mambo bana sometimes anaweza kukuharibia image yako na mambo mengine kama ina maana kama kidole kinyoshewa Rayvanny, basi pia hata Diamond atanyoshewa kidole, kwa sababu yeye anafanya kazi pale na Diamond, unaona yeye ndio bosi, ina maana lebo nzima itakuwa imechafuliwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema hivi, haya yanayoendelea Diamond Platnumz anayafahamu, na je anayazungumziaje? Amekubaliana na haya mambo ama ni vipi? Kumbe Diamond Platnumz bana alikaa nalo moyoni, akaamua sasa kulibutua. Watu wakasema ha, hivi kumbe hadi na wewe Diamond. Sasa ukitaka kujua Diamond amezungumzia nini na wapi kuhusiana na haya mahusiano Rayvanny pamoja na Paula, hebu kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua mimi Mary leo nimekujia na issue gani. Lakini all in all, haya ndo mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Haya mahusiano ama hawa watu wamekuwa ni watu ambao sasa hivi yani hakuna usiri tena, wamekuwa huru kufanya jambo lolote sehemu yoyote ile bila kuogopa kitu. Na hata sisi pia inafikia kipindi kama tunakuwa tunazoea, kwa sababu mara nyingi sana jambo linapoanza maneno yanakuwaga mengi sana, lakini nyinyi wenyewe wahusika mkisimamia pale ambapo mnapasimamia bila kusikiliza maneno ya watu, itafikia kipindi tu watu watazoea. Yaani tuseme watazoea tu kumuona Rayvanny na Paula. Kwa hiyo hata kama likifanyika jambo hawatolichukulia kwa uzito kivile, ama hawatowadis tena kwamba Paula ni mdogo, Rayvanny sio kama Faima. Yaani litakuwa ni jambo la kawaida sana. Na naamini kabisa wanafanya hivyo, wanatupa back to back ili tuzoee. Kwa sababu siku za hivi karibuni hapa kulikuwa na birthday ya mama Paula ambaye ni Kajala. Watu wakasema ngoja tuone Rayvanny atafanya nini. Rayvanny akamposti Kajala bana, akamwambia birthday mami. Watu wakasema jamani, kumbe ina maana sasa hivi unamuonyesha heshima kabisa kama mama mkwe. Huenda zamani alikuwa anamuita dada au hata hiyo dada yenyewe, wala hawakuwa na ushikaji wala ukaribu. Lakini kwa kuwa sasa hivi ndio mama mzaa chema, all respect anampatia. Na hata kwenye party naamini kabisa kwa asilimia kubwa Rayvanny ndiye aliyeishughulikia ile party yake mama Paula ama Kajala, na pesa nyingi sana alimtunza yule mama. Sasa kitu ambacho kimeendelea weekend hii hapa bana, Rayvanny alikuwa na show kule Zanzibar na alienda na bibi wake ambaye ni Paula. Mambo yakawa mengi kweli kweli, mambo yakawa mazito, watu wakasema jamani, Paula kweli sasa hivi anaamua kuacha issue zake, anaenda anaambatana na mwenzake. Hiyo ni njia mojawapo ya kusapotiana. Unafahamu mnapokuwa kwenye mahusiano, kusapotiana pia katika kazi ama katika kila hali ni jambo la muhimu. Kwa unapopata nafasi mwenzako akiwa na safari hii hapa, hasa katika haya mambo ya muziki, tulikuwa tunamuona hata Faima akifanya, tulikuwa tunaona hata wengine tu, yani wasanii wengine ambao wapo kwenye mahusiano, yani wanakuwa kwenye show kama hizo, wanapendaga sana kuambatana na wenza wao. Inakuwa ni jambo ambalo lina furahisha na mambo mengine kama hayo. Sasa kwenye Instagram ndo miongoni mwa issue ambazo zinasambaa bana. Rayvanny alisafiri na Paula kule alisafiri na Paula kwenda kule Zanzibar, lakini wamerudi na posti zao pia kwenye ndege, madeko kama yote. Paula anadeka kweli kweli kwa Rayvanny, lakini ndo hivyo bana. Ukiingia kwenye mahusiano jaribu, yani inabidi ukubaliane na kila hali na issue nyingine kama hizo. Sasa nikianzia na issue ya Diamond Platnumz kuzungumzia mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny, ikiwa ni jambo ambalo watu walikuwa wakilisubiri kwa hamu na kutaka kufahamu kwamba yeye kama bosi analichukuliaje hili swala, kwa sababu sasa ndio imekuwa ni kitu ambacho kina make headline kila kukicha. Unaona ni watu ambao lazima kutakuwa na jambo jipya hapo. Je, yeye kama boss ambaye ndo anaibeba image ama taswira nzima ya ile lebo, haya anayaonaje? Rayvanny siku za hivi karibuni aliposti picha akiwa yeye na Paula, na ni picha ambazo zilitrend sana akiwa kwenye mavazi fulani vya amazing, ni rangi ya blue hii. Yes, ni kama blue bahari, wakiwa wameweka pants pamoja na t-shirt, kila kitu kilikuwa ni sare. Yani kila kitu alichokivaa ni sare, kuanzia t-shirt, zile pants, lakini kuna cap, zile kofia, raba hadi socks.
Kila kitu ni sare, na bila shaka hii ndo alikuwa kule Zanzibar walikuwa wanaelekea ama ni vipi, I don't know, lakini ni kitu kama hiko hapo. Sasa kwenye hiyo hakuandika kitu. Mara nyingi sana Rayvanny akiweka picha ya Paula huwa haandiki kitu, akaiacha hivyo ili watu huku waweze kujimwaga kwenye comment. Oh, Waswahili wanakuambia tupe picha tu, caption tutaandika wenyewe. Kwa hiyo kwenye comment huku watu wamejimwaga ipasavyo. Kama nimeona hapa Romy anakuambia pesa za mdogo wangu zinaisha mwishoni mwa mwaka huu inshallah. Yaani anaamini kabisa kwamba Paula anamfilisi ipasavyo, kwa sababu hii stage iliyofikia sasa hivi ni kubwa sana. Na unafahamu unapokuwa na mwanaume, yani mara nyingi sana ana take responsibility katika kuhudumia kwa kila kitu. Kama hiyo safari, naamini asilimia kubwa Rayvanny ndiye aliyemwezesha kwa habari ya mavazi, kwa habari ya kusafiri, kwa habari ya kule wakifika watakula nini, watakaaje vipi. Yani Rayvanny na mambo mengi sana ambayo tunaona sasa hivi Paula anayafanya asilimia kubwa kifinancial anasapotiwa na Rayvanny. Kwa hiyo Romy ameandika yani ni kama design fulani hivi, Rayvanny anaenda kufilisika, yani kwamba pesa zitaisha mwishoni mwa mwaka huu. Na chini ya comment ya Romy ndio kuna comment ya Diamond Platnumz sasa kubwa lao. Yeye hakuandika kitu, ameweka tu kama kimoji cha kushangaza hivi kile cha kistari, alafu nukta chini, alafu aweka vinukta nukta, alafu akaweka pale emoji ya kopa na njiwa. Ukitafsiri hii kuna maana yake hapa. Unajua njiwa fananao huruka pamoja, unaona. Na hiki kidude hapa cha nanilia, yani ni kama kakopa fulani, alafu mbele akamweka njiwa ambaye unafahamu njiwa issue, yani unafahamu maana halisi ya njiwa. Mara nyingi huwa anapeleka salamu, mara nyingi ndio hivyo ni habari njema, mara nyingi ni huwa ni ishara fulani hivi ya habari njema, habari njema. Kwa hiyo huenda hata yeye pia kwake jambo hilo la Paula na Rayvanny kwake limekuwa ni habari njema, na haoni shida yoyote watu wakiwa kwenye mahusiano kama hayo hapo. Sasa comment nyingi sana, I mean replies mara tu baada ya Diamond kuweka hiyo nanilia hapo, hiyo comment kulikuwa na replies 220 na kila mmoja akishangazwa kwamba da, hadi Diamond Platnumz kumbe unalifahamu ile. Sasa alivyoweka hivyo, na nimekuambia ina maana kubwa sana hapo, kwa sababu kialama cha kopa na njiwa, unajua kabisa kwamba hata Diamond pia ana appreciate ama naye pia anaifagilia na kuipenda kabisa hii kapo ya Paula pamoja na Rayvanny. Kuna huyu hapa alicomment akamwambia Diamond, ha, maajabu ya Musa kuvuka bahari ya Shamu. Yaani nabishana na watu kuwa huwezi kushabikia hii penzi jipya kwa kuwa ulikuwa unamkubali mama yake Jaden, kumbe na wewe unakubaliana nao tu. Chi, yani unaona ameshangaa. Anasema kwamba alikuwa anabishana na wenzake kwamba Diamond kamwe hawezi kukubaliana na hili, hawezi kabisa kushabikia hii kapo kwa sababu yeye alikuwa anampenda Faima, lakini kumbe naye amehama. Yaani unajua mwenzako akihama inabidi nawe uhame naye, kama vile ambavyo anafanyaga Juma Lokole. Diamond akiwa huku naye anaenda huko. Kwa hiyo usikute naye pia imemlazimu na issue nyingine kama hizo. Huyu hapa akamwambia Diamond, Zari na Mondi waliachana, pia nyie mtaachana, machozi ya Faima is surrounding you na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa anasema kwamba anamwambia Diamond kapita alipopita Simba janja. Comment nyingi sana. Huyu hapa anasema Diamond, yes bosi, amesapoti kwa maana ameona heshima unayompa. Mwanamke ni heshima ya kumjali sana mwanaume wake na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa mwingine akamwambia Diamond, mnashabikia ujinga, mshauri dogo atulie kama wewe, na comment nyingine kama hizo ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kila mmoja alijaribu kushangaa kwamba he, inakuwaje kumbe eti Diamond naye pia si tulijua labda mapenzi yako zaidi yalikuwa kwa Faima kule, na mara nyingine labda unakaaga na wadogo zako unawaonya katika habari ya mahusiano kwa sababu una experience kubwa, mambo mengine kama hayo, kumbe na wewe pia upo humu unashabikia. Unajua kuna watu wengine mpaka leo hii hawaamini kweli kabisa kama Diamond, I mean, kama Paula pamoja na Rayvanny wapo kwenye mahusiano. Mmoja wapo ni mimi. Siku chache tu zimepita nilimuuliza rafiki yangu, hivi wewe unahisi hawa watu wapo kwenye mahusiano kweli ama kuna kitu wanakitengeneza, kuna drama ambayo anaicheza? Unafahamu wasanii mara nyingi sana wasanii wa muziki hata kuigiza pia wanaweza, na ndio maana unaona hata kwenye hizi series zetu za siku hizi kuna waimbaji mula, kina Nandy, kina Romeo, kina nani, hata nani Paul Clement, unaona kabisa nao wanaingia mule, wanafanya nini? Wanakuwa kama nao pia ni drama, yani ni drama, nao pia wanaweza wakaigiza. Kwa hiyo usikute labda kuna kitu hapa ambacho kinafanyika, sisi hatujui, tumefumbwa macho, na ndo kama hivi matukio ni back to back, wote tunakuwa kama tunaamini. Na hivi Diamond amekuja hapa kuweka vimoji vyake vya kopa na njiwa, basi ndo kabisa Kuna mmoja nimemuona amecomment akasema hivi nyie, kumbe ni kweli hawa watu. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiri tu Diamond aweze kusema kitu ili watu wajue kabisa haya mambo ni kweli. Lakini pengine kuna jambo ambalo linatengenezwa ambalo litakuwa na manufaa kwa wote, maybe kwenye team WCB, lakini pia hata kwa maisha ya Paula pamoja na mama yake Kajala. Mimi sielewi. Lakini pia kuna mawili, huenda ni kweli kabisa hapo kwenye mahusiano. Anyway, tuwaachie wenyewe kama itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Lakini haya mambo mara nyingi sana huwa tunayashuhudia kwa watu ambao walianza na mpaka sasa hivi wamefifia ama hatuwasikii tena. Vanessa Mdee alianza mahusiano na Rotimi, issue zikawa hivi hivi pia walivyoanza, ilikuwa ndo habari ambayo inazungumziwa. Lakini wao ni watu ambao wameweza kudumu, wameveshana pete. Mimi Vanessa Mdee ameveshwa pete ya uchumba na mpaka sasa hivi ni watu ambao wanaishi pamoja na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo tuzidi tu kuiombea na hii kwa wale ambao wana mapenzi mema, kama ni kweli na kama unaona kabisa ni watu ambao wanapendana kabisa, kwa sababu hata ukiangalia video zao ni watu mpaka unasema hivi kweli hapa wote wameingia wazima wazima, kuna mmoja anamtegea mwenzake. Na nimejaribu kucheki pia, nimefuatilia clip zao za show kule Zanzibar, kuna post, kuna show na ile kuna ka clip fulani hivi ambako mashabiki wale waliohudhuria kwenye ile show ya Rayvanny walikuwa wanataka kumuona Paula. Sasa Rayvanny alimruhusu Paula aweze kusalimia mashabiki, akamleta pale, akasalimiana na watu wachache, huku bodyguard akiwa anazuia zuia, maana unajua kumpa mtu mkono anaweza akakuvuta, kila mmoja ana lake jambo. Na watu hivyo ndo walikuwa wanatamani kumuona Paula labda, alafu nikasikia pale Rayvanny anamuita baby Paula, anamwambia thank you baby, thank you. Yani alikuwa anamwambia okay, nashukuru kwa kusalimia mashabiki zangu na mambo mengine kama hayo. Lakini pia hata kwenye ndege wameonekana pamoja, mara tu baada ya kumaliza show kule walionekana kwenye clip za pamoja. Rayvanny aliziposti kupitia Insta story yake kwamba alikuwa anarudi. Paula alikuwa anadeka sana, nipo na madeko fulani hivi kama anaogopa hivi safari za ndege. Yeye unajua si mtu wa kusafiri sana na ndege na wala si mtu wa kusafiri safiri. Safari kubwa ndio ile ya Dubai, lakini tulipata kuona akienda sijui wapi na Rayvanny pia, I mean na Harmonize walikuwa wakisafiri sana na akina Paula na nanilia, japokuwa ni safari za kawaida tu. Kwa hiyo yeye pia hajazizoea kivile yani. Kwa hiyo anakuwa anasema anaogopa, ajaribu kubebishana na kubembelezana, kudekezana kwenye ndege na mambo mengine kama hayo ndio yaliyoendelea. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao bondi yao ni kubwa sana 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 kuliko ambavyo wengine wanafikiria. Na itaenda tu baadaye tutayazoea, lakini hiyo taheri, Paula amekuwa mtoto kakua sasa hivi, hakuna chochote ambacho naamini itafikia kipindi watu watapoa na kuzoea kabisa, kwa sababu naamini kwamba kila mmoja anatafuta furaha ya moyo wake ilipo. Na mama yake ambaye ni Kajala alishawahi kusema yeye kitu ambacho anakipenda zaidi ni kumuona mtoto anachagua kile kitu ambacho kinampa furaha na mambo mengine kama hayo, ukizingatia sio mtoto mdogo, miaka 19 si haba, na umri pia wa Rayvanny sio kwamba amefikisha 30 kwamba anamdate mtu mkubwa kivile, hapana, ni wastani tu, age zao pia zinaendana, kwa hivyo wanaweza kufanya mambo yote ambayo wanahitaji kufanya katika mahusiano yao. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Diamond Platnumz kuweka hiyo comment ya makopa na vinjiwa kwenye post ya Rayvanny ambayo aliposti picha yake akiwa na Paula kwenye mavazi sare sare? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.